Sasa kwa nini ufanikiwi? Masikini hali hela yako. Ndio maana sisi tukichinja hapa nyama tunapelekea masikini na yatima na wajane na wahitaji. Najua njia za kufanya mali ibaki kwenye mji. Wewe hela yako anakula nani? Sadaka yako wewe toka umekuwa Mkristo mpaka leo, ulishawahi kwenda kwenye kituo cha yatima ukaingiza vitu kwenye Land Cruiser yako upelekee yatima? Siku yako ya kuzaliwa, birthday, nakaa baa, mnazungusha, mnacheza pale, mnakunywa, mnafurahi, yatima analia. Wakati unaweza kuwa siku yako ya kuzaliwa, keki yako unakwenda kukata na yatima, unakula na yatima. Mwenyezi Mungu, nimeongeza mwaka, nimekuja kufurahi na yatima, yakumbuke maisha yangu. Hamfanikiwi kwa sababu sadaka zenu hazigusi wahitaji. Hamfanikiwi kwa sababu sadaka zenu hazigusi watu masikini. Fanya kitu kwa mtu mhitaji. Umeelewa vizuri? Sio lazima mpaka utoe hela. We ni askari dogo anapambana, anataka kujiunga na jeshi na una uwezo wa kumsaidia, mweke, utapata fadhila kesho. Ni mkurugenzi wewe, una uwezo wa kumuunganisha. Yani wewe jitahidi kuwa daraja, wavushe tu watu. Hawakulipi watu, atakulipa Mungu. Hiyo ni kinga. Na wengi wenu hapa hamna nini? Hamna kinga. Na hakuna kinga bila sacrifice. Kinga inahusika na damu, ila mmeambiwa kuchinja ni ushirikina. Ndo huko hapo mmeokoka, eh? Mwaka wangapi huu? Mbona lialia tia tia maji? Nafikiri kuokoka ni kuongea. Unafikiri wokovu ni kuongea? Wokovu ni matendo. Wokovu sio masikini. Umasikini sio sifa ya wokovu. Mnamsingizia Kristo. Anasema alifanyika masikini ili ninyi muwe matajiri. Lakini utajiri una nini? Una sheria na kanuni. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu nitakapokwenda siku zote. Wewe kuna sehemu ulali wewe, utapigwa chale, protection huna. Hii dunia bila kinga utakufa mapema. Wanaotaka washuke ni wengi kulikoni wanaotaka wapande. Umejaribu kupanda mara ngapi wewe? Umejaribu kutaka cheo mara ngapi? Umejaribu kutaka wadhifa mara ngapi? Umejaribu kutaka huduma ieleweke mara ngapi? Umejaribu kutaka kufanya biashara mara ngapi? Mbona upandi uko pale pale? Nyota.